Access.
You know, kila Jumanne time kama hii tunakutana kwenye your number one lifestyle show All Access, and you already know hii ni Clouds TV. Warembo walifika kambini na kupokelewa na mkurugenzi mwandaaji wa Miss Tanzania Basila Mwanukuzi, na hapa akatuambia kuhusu Miss Tanzania 2019.
Ladies and gentlemen, tumesubiri muda mrefu sana baada ya kumaliza shindano la Miss Tanzania 2018. Finally tumefika ile grand finale ambayo inaelekea moto moto ya Miss Tanzania 2019, na hii ni sehemu tulokuwepo, ni sehemu ya bootcamp kwa ajili ya warembo wetu ambao wanawakilisha sehemu tofauti za Tanzania. Si unajua hii ndio Miss Tanzania and unajua nani yuko behind, kama kawaida our own Basila Mwanukuzi, lakini this time yuko na warembo pia ambao tutajua ni kina nani. Karibu, hii ni Clouds TV.
Asante. Miss Tanzania 2019. Urembo ni heshima. Urembo ni heshima. Tumekuja kukiwasha. Tukifanyaje tarehe 23? Karibuni wote.
Warembo warembo. Ni kwanza habari ya majukumu 2018 2019, mwaka mzima najua ulikuwa unakaa unajipanga kuhakikisha tunakuwa na ubora zaidi na zaidi. Majukumu na mipango ikoje?
Asante Aziza, nawakaribisha Watanzania wote katika msimu mpya wa Miss Tanzania 2019. Kama mnavyofahamu, haya mashindano yanafanyika kila mwaka kwa sababu tunatafuta mrembo atayepeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano ya dunia. Jukumu kubwa hasa na kupata mwakilishi. Tuna warembo 20 kama ilivyokuwa mwaka jana, na this is the cream, the best of the best ya warembo Tanzania nzima. Nadhani warembo wa Tanzania pia wanafahamu zoezi halijaanzia hapa, lilianzia kwenye ngazi ya mikoa. Mikoa yote Tanzania walifanya mashindano yao ya mikoa, wakapatikana washindi, wakaenda kwenye ngazi za kanda. Wale washindi sasa, ile cream tumepata warembo 20 best of the best ambao ndio wamekuja, na tunamtafuta mmoja tu ambaye ataenda kutuwakilisha katika mashindano ya Miss World ambayo kwa habari njema pia safari hii inafanyika London, nchini Uingereza.
Okay. Tofauti ya mashindano ya mwaka jana na mwaka huu, kwa sababu mwaka jana pia ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuandaa ile shindano kubwa. Mwaka huu naamini tuna experience kubwa according to kilichotokea pia mwaka jana. Mwaka huu itakuwaje? Natamani kujua hata kidogo before tujaendelea na vitu vingine.
Yaani uzuri wa haya mashindano, kila mwaka kuna kitu kizuri cha tofauti. Every year is unique. Most important kwa sababu we are getting new girls. These girls are talented, they're beautiful, they have ambition, wana ndoto, they have dreams ambao wameona jukwaa la Miss Tanzania kwao ni platform. That on its own, it's so exciting kwamba we have a different group of girls ambao wamejifunza kutoka warembo waliopita. Kwa hao unakuta wamejipanga zaidi, wamejifunza kwa hawa, wanafanya competition zaidi, wameelewa kwamba mashindano yanatoa, wanamwangalia Queen labda tuseme, au wanamwangalia Azama, au wanamwangalia Sheila, warembo waliopita, wanaona wow, I want to be like them. Kwa hiyo wanakuja na ndoto kubwa na ari kubwa. Just that on its own, apart from sijui vitu vingine, it's something so exciting and unique and different.
Okay. Nice. Mwaka jana tulikuwa camp, mwaka huu pia tumepata nafasi ya kuwepo camp. Warembo wangu hapa mwaka jana ilikuwa ni moto sana. Kila mtu alikuwa anamtafuta mwenzake kwa sababu walikuwa kwenye mashindano.
Yes.
This year pia nimekutana nao boot camp.
Yes.
Tunataka tujue kutoka kwako.
Wow, that is good umeuliza. Unajua haya mashindano tunakuza vipaji, tunataka tuendeleze warembo wetu. Kama umeona kuna Sheila, kuna Azama. Hawa wasichana walishindana mwaka jana. Lakini kuna vitu ambavyo tumevispot out kutoka kwao. Sheila ni top model winner. Meaning kwenye ile catwalk alishinda mwaka jana. Azama na personality yake, ana leadership skills nzuri ambazo sisi tumezinote kutoka mwaka jana. Mwaka huu tukasema kwa nini tunachukua watu wengine? Tuna matunda yetu. Kwa Kwa hiyo azama na leadership skills zake awafundishe hawa, ndo amekuwa matron wa hawa warembo wetu. Sheila top model wa mwaka jana na ile catwalk very unique ambayo hatutaki kuisahau. Tunataka waambukize hawa warembo wape na wao wapate ile uzuri wa ile top model, ile catwalk. So unajua haya mashindano ni entertainment, ni burudani. Apart from that aspect ya akili na aspect nzima sasa ya mashindano. So that's why you see them, unaona wako hapa kambini kwa kazi hiyo.
Wow. Hongereni sana, mmefunguliwa dunia sasa. Mwaka jana hamkubahatika kusimama kama namba moja kwenye kinyang'anyiro cha Miss Tanzania, lakini mwaka huu mmepata fursa ya kufunguliwa dunia, kuwepo kwenye kambi ambayo nyinyi mwaka jana mlikuwa moto moto sana, lakini mwaka huu mpo kwa ajili ya kuwafundisha warembo hawa ambao wanashindana 2019. Kitu gani ambacho ni kipya ambacho mtasema yes, hiki lazima tuwafanye hawa wakionyeshe kwa watu?
Kwa sisi tulikuwa tunashindana na imani na hawa waliopo pia watakuwa wanashindana. Kwa hiyo watajifunza kwa machache ambayo sisi tunayajua ama tulifundishwa mwaka jana, na mwaka huu tutajaribu kuwapa hayo tuliofundishwa mwaka jana na kutafuta ambavyo vitu ambavyo sisi hatukufundishwa lakini maybe tulikuwa tunavijua ama tunavielewa, tuwaeleweshe waweze kuelewa.
Okay.
Yes.
Mnadhani nyinyi ni the best kwamba sasa jamani tunaenda kuipika kambi ya Miss Tanzania 2019 kuwa ya kitofauti ukizingatia mmetoka kwenye mashindano bado wa moto moto?
Mimi naamini mtu yoyote anapokutafuta kukupa kazi yako, kuna kitu amekiona ndani yako. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba sisi ni best kuliko washiriki wenzetu wa mwaka jana, lakini since Dabasila ameona kwamba kuna kitu ndani yetu, I believe tunaweza tukaifanya hii bootcamp ikawa ya moto kabisa.
Okay. Mimi ni nani mpaka nipinge? Basila Mwanukuzi ambaye yeye ndo mratibu na mwandaaji wa Miss Tanzania, lakini vile vile umeona warembo ambao tuliwaona mwaka jana kwenye camp ilivyokuwa, ila mwaka huu wamepata nafasi ya kuweza kuwa sehemu ya matrons ambao watakuwa wanawatrain hawa warembo. Trust me, itakuwa ya moto sana. Miss Tanzania 2019 Day 1 Bootcamp, tutaendelea kuona vitu vingi kama kawaida. Endelea kutazama Clouds TV.
All Access.